Kuna maswali matatu nataka nikuulize, lakini kabla sijakuuliza, wewe una kipi cha kuniambia katika kipindi chote ambacho ulikuwa unatumia dawa yetu?
Sio kwamba zaidi kipindi ambacho nilikuwa natumia dawa hiyo,
Mm.
hapana,
Kutokana na mwili wako ulivyo, changamoto ulizokuwa nazo na dawa ulivyotumia mpaka leo, una kipi cha kuniambia au ulichokiona katika mwili wako?
sijaona wala chini zozote zile, yeah.
Mm. Mm.
Sijaona chini zozote zile.
Lakini kitu cha kwanza mimi nilichokiona kwako, uzito umeondoka, kwa sababu ulivyokuwa unatembea mara ya kwanza na sasa hivi ulivyokuja ni tofauti.
Problem ni kwamba nikwambia toka mwanzo kama mimi nishapata stroke na upande mara nyingi una ganzi.
Mm.
Sasa sipendi, kuna siku naamka ganzi nakamata sana, kwa lazima jinsi ya kutembea kidogo inakuwa shida.
Mm. Mm. Na kuna siku
Na kwa siku ganzi inakuwa shwari, huwezi sikia yoyote.
mm. Mm. Hello. Na kuna siku unapata.
Yeah.
Historia hiyo imekuwa ikijirudia mara ngapi katika mwili wako? Hali hiyo kuwa inabadilika.
Hiyo ni huwa sio ndio inaweza kuwa mara moja kwa wiki au mara mbili.
Mm. Mm.
Sababu kuna siku asubuhi unaamka unasikia tu mwili.
Mm.
Unajua bahati nzuri nimekuwa nikifanya mazoezi
Mm.
asubuhi, lakini hapo katikati misuli nikaanza kunishika kwa nikashika.
Mm.
Lakini mwanzoni wakati nafanya kazi zilikuwa hazinisumbui sana. Nikifanya mazoezi yangu kutoka huku inakuwa tu ipo tu ganzi ya kawaida na naendelea.
Mm. Unaambia ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Toka 2004, almost 20
Mm. Tofauti ya mm.
10. Hii ugonjwa huu kutoka 15,
Mm. Okay.
2015,
Dawa zile unazokula huko nyuma na dawa hizi tulizokupa, kitu gani unatofautisha katika mwili?
Sijui kwa sababu hii ganzi ndio maana siwezi kutofautisha kitu. Na feel tu ganzi yangu inaendelea. Hapana, sio mwongozo, sianza kufeel kitu.
Mm-hmm. Hospitali, mahudhurio ya hospitali ya tafsiri yako kiafya ilikuwaje?
Kiafya hospitali vizuri kwa sababu nachukua dawa baada ya miezi 6.
Nilikuwa na maana vipimo vyao vinasemaje na vilikuwa vinabadilika vipi?
Sasa mara nyingi hospitali hauwezi kuambiwa, huwa mara nyingi napima Disemba, Disemba, mwezi Disemba
Wapi? Ah, kwa mwaka mara moja.
mwaka mara moja. Sasa huwa hawakuambia, wanakuambia tu mambo mazuri, kwa hiyo wananipa vidonge vya miezi 6. Sio kwa wakati sielewi.
Mm. Mm. Okay. Hapa umepima mara ngapi?
Hii itakuwa mara tatu.
Hii itakuwa mara tatu. Na kwenye simu yako ulipiga picha kila kipimo ulichopima?
Nipige picha.
Okay. Kipimo cha kwanza picha ilikuwa inasemaje? Cha pili inasemaje?
Sasa ndio interpretation ya kwenye lakini sasa bado ipo kwa sababu ninavyo hapa.
Mm.
Kwanza
Hichi ndo cha kwanza. Cha pili,
Pili, hiki ni cha pili, cha kwanza sio
Qur'ani kitabu changu.
hicho kilikuwa cha kwanza, cha pili.
Cha pili hichi hapa. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 8. Ndio kipimo cha pili. Okay. Lakini ningeomba hivi vipimo viprinti, picha zitakuwa zinatusaidia kujua wapi ulipofika. Tuweke kwenye faili lako tuwe tunatizama picha jinsi zilivyo.